Kwema?
Kwema, niko vizuri, niko bien.
Uko vizuri kabisa. Uko bien. Eh bwana, ile performance ya juzi ile ya Yanga mnapiga tano wale Copco wale, ilikuridhisha kwanza jinsi Yanga alivyocheza?
Kikweli ile performance kwa ile timu huwezi kusema imekuridhisha, ni performance ya kawaida ambapo tungesema tunaweka booster, wale walikuwa wanakula hata 50, ndio maana Yanga waliamua kuweka kawaida. Ndio nakwambia
Yaani mngesema kwamba booster ipi sasa pale unafunga booster ipi?
wewe umemwona Clement Mzize uwanjani?
Pale Mzize hakuwepo.
Umemwona Pacome uwanjani?
Pacome hakuwepo.
Umemwona Halidi uwanjani?
Hakuwepo.
Umemwona Djigui Diarra uwanjani?
Hakuwepo.
Umemwona nani sio nani, achana na Chama.
Boka au nani?
Boka naye hajacheza. Tuna winga mpya naye hajacheza.
Kanga yule.
Kanga unategemea nini? Kwa hiyo yale yalikuwa ni mazoezi kama mazoezi mengine.
Kwa hiyo mngefunga booster walikuwa wanakufa.
Kwa hata ndugu zetu jana nao wamecheza mechi ya mazoezi, hamna mechi ya mashindano. Wale kama jana kuna kipa, yani kipa anadaka kama anadaka panzi. Wewe unategemea. Kwa hiyo zile
Wanasema shuti lilikuwa kali lile.
mechi Yanga aliyocheza juzi, Simba aliyocheza jana, ni mechi za mazoezi tu, ni mechi za kawaida.
Yaani za kawaida. Kwa zile mechi sio za kujisifia kwamba unaandaa timu kwa
Anayejisifu kwenye zile mechi atakuwa
Hujasikia jamaa anakuambia anapiga mtu, anakuambia kawaida yao.
yule kupiga 5. Kwa hiyo mimi nikisema yule nimempiga 5, wa kwangu naye si nimpiga 5, yeye jana sikashinda. Lakini huwezi sema ni mechi ngumu. Hizo ni mechi ambazo hizo umesikia, hizo ni mechi ambazo tunajifungiaga kwenye nani uwanja wa mazoezi huko.
Ila wale madogo walijisifia wale.
Unamuita mtu unamkandika 10, unamkandika 4, unamkandika 5, unaondoka. Ila kwa kuwa ni mashindano, hauwezi kumdharau, amekuja uwanjani lazima umcheze naye umfunge ili uendelee mbele. Vinginevyo akikufunga kama umefanya mazoezi, akikufunga wewe unatoka, alafu unaanza kuwa lawama, oh fulani hana timu ana. Kwa hiyo Yanga jana walipumzisha baadhi ya mastaa wakaamua watulie. Simba vivyo hivyo jana walipumzisha baadhi ya mastaa wakatulia. Ukisema wamfungia booster, Simba jana angefunga booster naye.
Wale.
Wale walikuwa wanadhalilika. Kwa hiyo ndio hivyo, yani huwezi kusema hizi mechi mbili za FA zikakufanya uwe na kiburi sana. Hapana. Sasa tuanze kuona kwenye ligi, yeye yuko shirikisho. Sijakataa.
Ndio.
Nishamwambia mimi nimekubali, nimetoka. Ninajipanga kivyangu kwenye ligi na FA. Yeye kule kwangu alikuwa anasema anacheza loser. Nikarizika. Nikafika finali, nikaleta medali akaiita hiyo shanga. Kwa hiyo ninachosubiri yeye anachotaka aje kunitambia mimi. Akija na ile ndoo amenyanyua namna hii, kaka mimi nitakwambia sina ubishani na Simba hata miaka 3 4.
We bwana we acha. Haki ya Mungu.
Utakuwaje na ubishani naye? Utabishanaje naye?
Yaani unaweza kukosa hata usingizi sasa kaka.
Utabishanaje naye?
Hapo huwezi kabishana.
Wewe ukibishana naye anakuletea picha.
Anakuletea picha hii hapa.
Hili hapa, hili hapa.
Bwana mimi shanga sina, picha hizi hapa.
Lakini akija na medali au afike akija na medali yeye anaita shanga, akija nayo.
Kama wanavyoita wao hivi. Atakuwa amefeli.
Akija nayo hata laumu, atanitambia wapi? Namwambia nilichukua msimu uliopita.
Aweza katamba.
Ni misimu miwili iliyopita nimelichukua. Kwa hiyo nawe ukileta hilo kombe, kikweli mimi nitakunyoshia mikono namna hii niseme sio mitatu mpaka nilichukue, mpaka ulichukue, usipolichukua utamletea nini?
Yaani miaka mitatu kaka utasema Simba. Mpaka na mpaka uje ulichukue tena. Ila kwa jinsi unavyoona hawa Simba kama unaweza karibia beba ili.
Mpira una maajabu. Mpira una maajabu. Kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi dharau. Anaweza kampiga huyo, kwa sababu hapa najua anakutana na timu za nusu mpaka saa hizi nusu Simba ana uhakika.
Aseke Mimosa nini wale.
Mpaka saa hizi ana uhakika wa nusu.
Unamuona kabisa Simba nusu huyu hapa.
Nauona ana uhakika wa nusu.
Bwana ndio shabiki wa Yanga wa kwanza unasema hivi.
Labda yeye azingue mwenyewe. Kimahesabu hizi timu atakazokutana nazo hapa, ambaye atakayemsumbua sana labda yule Ismailia wa Misri.
Nusu. Almasri.
Labda huyo kidogo ndo, kama hata huyu South Africa anambatua, Asek ashazoea kukutana naye anapiga.
Ila Stella Bocha au sijui nini.
Sasa kwenye nusu, kutoka hapo kwenye nusu kwenda kwenye finali. Sasa hapo ndo tunaanza kumchungulia. Bwana wewe tuvuke hapo.
Mara pa ameingia finali. Hapo unaweza kuwa na pressure sana wewe hapo.
Akifika
Hapo pressure inaweza kukuingia na wewe.
finali, mimi sitakuwa na pressure kwa sababu msimu uliopita nilifika finali.
Wewe
Umeona? Kwa hiyo sitakuwa na pressure. Ila kitakacho nanili kunipa pressure baada ya dakika 90 za hapa na kule, alafu akalibeba hivi.
Na kule yani. Unaweza ukafa kaka.
Kaka sijui tutajificha.
Mashabiki wa Yanga sijui mtaenda wapi.
Unajificha wapi?
Yaani hapo si utakuwaje ndugu yangu?
Unajificha wapi? Yule anakuua. Yaani kila atakapokukuta.
Yaani unaweza kalibeba ile kombe likapita na helikopta pale Jangwani pale.
Helikopta atafanya kufuru. Litatembea mbuga zote Tanzania.
Maana mlikuwa mnasema alikuwa anatembea na Kenta, sijui itakuwaje.
Nakwambia litatembea mbuga zote Tanzania.